Hatimaye mwanadada Zuchu all the way from WCB Wasafi ameweza kumlipua vibaya Konde Boy Harmonize, na hii ni baada ya wiki mbili zilizopita Harmonize kuweza kufanya interview, na maanisha mwaka jana Harmonize alifanya interview kupitia Clouds FM ya XXL. Aliweza kuzungumzia masuala mbalimbali kuhusu Zuchu pale ambapo alipoulizwa kuhusiana na nyimbo ambazo anazipenda kuhusu Zuchu, alisema ni nyimbo chache na mojawapo ni ile Anaringa. Hii basi ilikuwa ni kama dharau tosha kwa Zuchu na kuonyesha kwamba Zuchu hajui kuimba, kwamba anabahatisha bahatisha tu nyimbo zake, ndo mpaka Diamondplatnumz ye mwenyewe pia aangalie vizuri katika swala hili bwana. Bwana, sasa wanaambiwa baada ya maneno hayo ya Harmonize, Zuchu iliweza design fulani kama kumuuma na kuchukua kama kutaka kumlipizia kisasi. Ndipo bwana siku ya leo ameweza kuingia Insta live na kuweza kumchana live Harmonize na kutupa madongo ambayo moja kwa moja ametafsiriwa haya ni yanamlenga Harmonize. Bwana, baada ya video hiyo kuweza kusambaa, tumeweza kushuhudia Baba Levo naye alichukua na kuiposti na kuweza kuandika ujumbe mrefu kuhusiana na masuala mbalimbali ambayo Harmonize amekuwa akiyafanya ama kuwachokonoa wasanii. Baba Levo ameweza kumchana kwamba ameshindwa vita na wanaume wenzake, sasa anaamua kutafuta vita na watoto wa kike, na hii bwana pia iliweza kumuuma naye Harmonize, naye Harmonize aliweza kwenda kwenye Insta story yake na kuweza kuandika shiti ama maneno kibao kuweza kumwattack Baba Levo. Naambiwa vita hii ni kubwa sana kati ya timu Wasafi lakini pia timu Konde Gang bwana. Tumeona mashabiki sasa wakianza kushambuliana baina ya wao. Kama unavyojua bwana, timu kubwa bwana hapa nchini kwetu za wasanii hapa nazungumzia bwana kama hiyo timu WCB Wasafi, bila kusahau Konde Gang, lakini na Kings Music. Lakini sasa hapa wanaambiwa Kings Music pamoja na timu ya Harmonize ama Konde, wao sasa wamegeuka kama mbogo na hasira kubwa sana kuweza kuwavaa WCB Wasafi, na tumeona Baba Levo akisimama yeye kama ndo mtetezi mkubwa wa wanyonge ama mtetezi wa Wasafi bwana, hataki kuona bosi wake akidhalilika, ama Zuchu mwenyewe kama anavyomuita ni mama yake, hataki akimwona akidhalilika. Hivyo basi rushia ya maneno, rushiana ya maneno, tupana na vijembe imekuwa ni nyingi sana kwenye mitandao ya kijamii kiasi kwamba mapeji mbalimbali ya umbea, hapa nazungumzia Umbea TVZ, Mashamsham TV, lakini pia kusahau Kerry Mastori na hata wale pia wakina Bongo Trending Habari, wote wameweza kupita na habari hiyo ya umbea. Unaambiwa mjini trending sasa hivi ni hiyo kati ya Zuchu pamoja na Harmonize kuweza kurushiana vijembe ambavyo viko namna moja ama nyingine vinaonyesha kwamba ni namna gani ambavyo Harmonize ameweza kuumizwa na Zuchu kuweza kufanya vizuri. Wapo lakini mashabiki waliweza kutoa komenti zao na maoni mbalimbali kuhusiana na hili ambalo Harmonize na Zuchu wakiweza kugombania. Hii bwana inasemekana ni kama kiki. Wapo mashabiki ambao wa Wasafi walisema Harmonize anatafuta kiki ili aweze kuachia nyimbo siku za hivi karibuni. Bwana, wewe kama mshabiki mpendwa, nawe maoni yako ni yapi? Na kukumbusha tena usisahau kusubscribe, kulike na kushare video hii ili